Chimbuko la huduma, changamoto ziko wapi? Na swali twakuuliza mitandaoni, je, msukumo wa huduma za kisasa unatoka wapi? Huduma za makanisa. Karibu, unazungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @LoftyMatambo, @KTNnews, tumia alama ya reli ya Kimasomaso. Tunakujia moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha Daystar. Washiriki wapo pamoja na jopo langu Dan Mgera ambaye ni mwanasaikolojia, Isaiah Obari ni mchungaji wa Lutheran, Thomas Ndambo mchungaji mchanga wa kisasa kutoka kanisa la Sanctuary of Praise Kilifi, na Kadzo Ndunde ambaye ni mshauri wa maswala ya kijamii. Maswali mengi yameulizwa pale mchungaji, na moja ilikuwa ni hili la kigezo cha kuwa chini ya mchungaji mwingine kwa miaka 14 cha tosha wewe kwamba umeitwa kwenda kuanzisha kanisa, ama yako ilikuwa ni sauti ilitoka pahali ambapo hawa hawafahamu ilitoka wapi?
Yeah. Asante sana kwa swali hilo. Swali la kukaa chini ya mtu kwa muda haithibitishi kwamba umeitwa. Wito unatoka kwa Mungu. Lakini tukiongea kuhusu kukaa chini ya mtu tunaongea kuhusu mentorship. Kwa sababu kama unavyoona kwenye Biblia, Musa alimwandaa Yoshua, Eliya akamwandaa Elisha, Paulo akamwandaa Timotheo na kina Tito. Paulo mwenyewe akaandaliwa na Barnaba. Kwa hivyo huwezi tokea tu hewani ukajiita mhubiri ama ukajiita mtiwa mafuta, lazima uwe chini ya mtu. Unaona, ili akufunze tabia, ukikosea akukanye, akushauri. Nimekosea mengi na nikashauriwa, ndio nikafanyika. Unaona, sasa kukaa chini ya mtu kwa muda ni muhimu sana kwa sababu ya malezi na kupata ile mentorship, kufunzwa huduma na kule kuthibitishwa. Nafikiri nishamjibu hilo moja.
Naam, kulikuwa swali jingine nikukumbushe lile la kwamba pale ulipokwenda mchungaji, naamini kanisa si moja pale Kilifi, kuna mengine karibu.
Ehe, ndio.
Kwa nini hukwenda kujiunga na wenzako pale mkafanya kanisa moja kubwa? Ulianzisha lako pale na kuna mengine matatu pale kando.
Kwa sababu nilitokea mahali, unaona, na mahali nilipotokea pana maono yake. Askofu wangu na ministry ya the Sanctuary of Praise ambayo ina serve maono ya Kristo ina maono yake. Na sasa maono hayo lazima yapanuke, tukipanua maono yote ya mwili wa Kristo, advancing the kingdom. Sasa mimi nikiwa chini ya Sanctuary of Praise nifike Kilifi, nitapanua kiwango kile Mungu amenipa neema kupanua. Na mwingine naye ameitwa na maono ya dhehebu lingine kuwa mji huo wa Kilifi, atapanua kulingana na neema aliyonayo. Hatimaye mji mzima tumeufikia kwa pamoja tukiwa na lengo lile, bila kupigana, bila kuvutana.
Ehe.
Unaona bwana?
Kwa hivyo kila mtu ana wito na huduma yake.
Lakini lengo ni lile lile moja.
Ehe.
Neema ndio tofauti na utaratibu wa kuwakilisha hayo maono uko tofauti. Mwenzangu ametoka Lutheran, mimi nimetoka Sanctuary of Praise, lakini tunapanua mwili huo huo wa Kristo, maana mbingu itakayoingiwa ni moja na Mungu tunamtumikia ni mmoja.
Kadzo amesema kuna changamoto wanazifikia, na ni kabla tuingie hapa nimekusikia ukizungumza kuhusu hao kufanikiwa kwa haraka, na nikana kwamba nia na mafikra yako ni kwamba mtu akiwa kwenye huduma lazima watu wamuone kwamba ni kana kwamba yuang'ang'ana, yuateseka. Huku kufanikiwa kuna tatizo gani kwa wachungaji chipukizi na huduma hizi changa changa za kisasa?
Si ati kwamba wanang'ang'ana, lakini hao wenyewe wanajing'ang'anisha, kwa sababu yule aliyeitwa basi hata akisimama hapa watu watamfata. Jambo lingine, nyewe wachungaji mnaofungua makanisa kwa sasa, mimi natoa maoni tu ama ushauri wangu kama mama mzazi, manake sote sisi ni binadamu. Ndio maana Mungu akamwambia shetani, nenda mpaka kwa Ayubu, lakini roho yake usishike. Alijua mwili ni dhaifu. Hii tabia ya nyinyi wachungaji, mumechukua washirika mnawaweka kipaumbele, yani mpaka hapo huyo mshirika akikosa kuja kanisani huna raha, hiyo unafanya dhambi mchungaji. Mshirika manake anafungula kwa sababu gani?
Dhambi gani Kadzo?
Kuna washirika wamewekwa kipaumbele, manake mafungo yao ya 10 yako juu. Afadhali tuambianeni ukweli. Mshirika kwa kweli watu wa fungu la 10 la maana, basi hata amekaa hapa mbele na miniskirt, baada ya nusu saa ataachilia mapaja, lakini tusigombane na fito ndugu yangu, twajenga nyumba moja.
Lakini Kadzo, nauliza,
Afadhali tuambiane ukweli.
si kondoo anayetoa maziwa hiyo yuangaliwa vizuri?
Sijakwambia tusing'ang'anie fito, manake tuijenga nyumba moja. Kisha amekaa mbele, huyo ni mshirika. Baada ya nusu saa mapaja ataachiliana, amevaa miniskirt, lakini mchungaji hawezi sema, manake anafungula maana.
Ameshikilia tu shamba la Edeni, haendelei mbele, manake yeye mwenyewe akwama madhabahuni, yale anayaona ya Firauni. Afa, sikudanganya.
Kazo.
Twachipuka, sikatai. Wachungaji tuchipukeni, sikatai. Mimi nitabakia kwa mshirika. Manake najua walioitwa wako. Hata Jakobo alikuwa na kibali, akaenda kwa mjombake Laban, si ndio? Akaenda akachunga kondoo
Kumbe Biblia waijua Kadzo.
Miaka 7.
vizuri sana. Alipotaka kuondoka Yakobo alipotaka kuondoka, mjombake Labani akakataa.
Piga chuo.
Akamwambia basi na mimi mfanyie jambo moja tu nisiondoke. Nipe mbuzi wale wote waliojaa madoadoa. Sivyo alivyofanya nani Jacob? Alikuwa na kibali, lakini sasa watu hawana vibali, wamejiita wenyewe. Fundisheni washirika jinsi ya kuomba pia. Mimi nitaongea mambo yote, manake yote yanaingia katika makanisa.
Lofty,
Dakika moja tu amalizie alafu mjibu.
Fundisheni washirika kuomba, waombe kuhusu toba, waombe kuhusu shukurani.
Lofty,
Si mmewaeka tu kwa Malaki 3:10, toeni zaka kamili, atajua lini kutubu ule mtu?
sawa.
Sijasema wewe mchungaji, nasema kwa wachungaji wote wanaonitazama.
Naam, Mchungaji Thomas, ni kama unataka kumkata kalima kidogo.
Naam, simkati kwa ubaya, anavyoeleza anaeleza kilio cha wengi kule nje, lakini mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na Biblia inasema mchungaji mwenyewe akiwa na kondoo wake 100, lakini mmoja akipotea, atawaacha wale 99 akamwendee yule mmoja.
Naam.
Maana nafsi, hata kama hatoi fungu, nafsi moja ina thamani sana mbele za Mungu.
Hata kama atoe fungu. Kweli eh? Okay.
Kweli.
Kwa hivyo kule kufuatilia kwa mchungaji fulani wapi leo, mimi kwanza kabla nianze kuhubiri lazima niulize fulani, mbona simuoni? Si lazima awe anatoa fungu hata kama ni mjane kanisani, maana tuna ile hali ya kujali. Alafu mchungaji ni maadili, mchungaji ni integrity. Maana ofisi ya mchungaji iko juu hata kuliko ya waziri, hata kuliko ya mbunge, kuliko ya nani. Ni ofisi ambayo imepeanwa kutoka juu zaidi, unaona.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tunapokaa kuchunga kanisa, si kwamba tunaangalia ni yupi analipi ama ni yupi anatupatia nini.
Lakini wako wanaofanya hivyo.
Wapo wanaofanya hivyo na mnasema mmewachanganya wote kama wahubiri chipukizi.
Matapeli.
Yesu mwenyewe alipoanza huduma alikuwa kijana na hakuyakosea. Tupo vijana ambao tunafuata mwelekeo huo huo na si wote tumeyakosea.
Ngoja nikwambie mjukuu wangu.
Haya, naam.
Mchungaji wako, mjukuu wako,
Haya, haya. Mimi wajua ninazoea kusema wajukuu. Hapa tunaweka, sijacheza na
Unacheza na mafuta ya Mungu Kadzo wewe.
ndio hapo sasa.
mafuta ya Mungu. Hapa ninaweka katika mara ngapi?
Mara mbili.
Mbili. Chipukizi na hawa walioitwa kiukweli. Na hao waliochipukiza sasa ni hawa chipukizi. Maboma ya wenyewe yamevunjika. Siku moja mimi nilikuwa nimeenda harusini. Hiyo harusi nilikuwa naipamba na nilikuwa naisimamia. Basi nyanya mzaa yule babake mjukuu alikuwa yuolewa, si ndio? Nyanyake yuaja pale yuatoa maneno ya mwisho. Palitoka mama hawa wachungaji wa kisasa. Mama yule yule akamwambia nani babake yule ambaye ni mtoto, akamwambia ile zawadi ya yule nyanya usimpe mwanao. Yule nyanya ameiroga ile zawadi. Na yule nyanya alikuwa yuapeana zawadi ni mama aleza yule baba anayeoza mtoto. Pale aleka fitina, aleka amani. Kwa nini tusiseme ule ukweli?
Na kama labda alikuwa
Ha?
Na Mwenyezi Mungu kwamba kuna nguvu za giza
amefunuliwa kwamba huyu ni mchawi kweli, ni mchawi.
Mbona hakusema tokea harusi isiwe mpaka yajasema katika harusi?
pale. Haya.
Baada ya hapo sahihi hilo boma wanatawanyika wote. Kila mmoja asema mchawi mfulani, mchana mhukumu nani?
Hoja yako ishafika mchungaji. Swala hili la wachungaji wa sasa kuibuka, mtu ashacha huduma yake ama ashacha taaluma yake. Kama mchungaji alikuwa mekaniki, ameanza huduma pale, na kuna wengi sana huwa wanaonekana waking'ang'ana kwa miaka na kuanza kusingiziwa kwamba wanakula sasa pesa za wachungaji ili kujiendeleza.
Washirika.
Inafaa kuwa namna gani? Kuna makanisa yale ambayo yako na mifumo, labda kama ni mishahara wanalipwa kutoka juu, na kuna wale ambao ni mimi na wachungaji na washirika.
Na pengine tuongezee hapo Lofty, mpangilio wa kifedha kanisani atakana iwe vipi?
Ikwende namna gani? Uwe namna gani?
Je, mchungaji anaweza kuwa yeye ndio signatory na mke wake, wao wawili tu kwa hela za kanisa?
Naona Dani waleta uchokozi hapo.
Anauliza tu.
Swali nzuri hilo sana Lofty.
Sasa jibu yote mchungaji.
Asante. Kwanza niseme kanisa ni moja. Kanisa Katoliki la ulimwengu nzima.
Hebu fafanua hapo, ukisema Katoliki unajua watu wataona kama oh.
Katoliki si Roman Catholic, lakini kanisa la ulimwengu nzima, kanisa ni moja, lakini kumetokea kuwa na madhehebu nyingi kanisani. Mojawapo ya vitu vilivyochangia hii ni kwamba kulikuwa na shida katika kuelewa mafundisho ya dini. Katika karne ya 15, 16 kukatokea matengenezo ya kanisa. Hapo ndipo Roman Catholic ikabaki, Protestants wakawepo, Lutherans hapo, Anglicans, Presbyterians, Methodists, Baptists wakatokea. Kumeendelea hivyo mpaka karne ya 19. Alafu sasa makanisa haya mengine yanaanza. Kwa kweli kiukubwa ni kwamba ni ya watu binafsi na yanaendelea hawa watu wakiwepo, wakitoweka yameenda hivyo.
Kwa hivyo si kama taasisi tena, ni watu binafsi.
Hapana, makanisa haya ninayaweka kama mainline churches. Utakuwa utaitwa uwe askofu. Baada ya wewe kustaafu, kanisa litabaki pale na yule kiongozi atakayeteuliwa aendelee kuongoza lile kanisa. Lakini unajua sasa jina la kichungaji linajumulisha watu wote, uwe mainline church, uwe the emerging ministries. Sasa kosa likitokea kule, ukionekana umevaa kola yako, ni wale wale tu.
Naam. Hapo hapo tu mchungaji, nani anafaa kuwatunza wachungaji chipukizi? Ametoka kwenda kujianzishia kanisa lake pale.
Nasema kifedha sasa hapo wana mfumo wao.
Kifedha.
Mtu akijitokeza na ameanza kanisa lake, ana mfumo wake na utaratibu ya kuendeleza mambo yake kule. Katika mainline churches kuna utaratibu. Mchungaji hawezi akawa anasimamia fedha. Yeye atunze mambo ya kiroho. Kutakuwa na mhasibu pale, kutakuwa na karani, kutakuwa na hawa wazee wanaosimamia vitu vingine. Mchungaji ikiwa imefika mwisho wa mwezi anafaa alipiwe nyumba au nini au nini, yeye anakutana nayo kule.
Kulingana na ile Matendo ya Mitume ama ndio vipi?
Ndio hiyo Dan. Sasa
Leteni vyote viwe vyetu,
Ile ya kwamba wale kina Petero walisema chagueni wazee hapa wenye kujazwa na Roho washughulikie haya mambo mengine, sisi
wasimamie,
Sisi tutahusika na
tutahubiri.
tushughulikie mambo ya Injili.
maombi na
Halafu Lofty, kanisa ili mtumishi awe mtumishi lazima awe na anaowatumikia. Kwa sababu kwa hivyo siwezi nikalala usingizini alafu nione maono kwamba nina mwito naenda kutumikia kina nani? Ndio nikasema kwamba kuna mwito kutoka ndani ya mtu, halafu kuna wale watakaodhibitisha mwito huo ili akaende atumike, lakini unaenda kufanya nini? Ndio unasikia kwamba kuna masomo.
Masomo ya kwenda kuidhinisha ulicho nacho.
Ndio.
Na tukimalizia tu, labda tutachukua watu wawili watatu, alafu tuje tumalizie na swali moja ambalo mchungaji utatujibu. Haya maswala ya kwamba washirika wamefanywa kuwa vikaragosi, dadi mami, dadi mami, mpaka akiokota kitu ni kwa dadi mami. Mchungaji anunuliwa ndege dadi mami, lakini washirika pale wanatembea na chapa mguu mlundi pale chini. Kwa nini iwe namna hiyo? Watu wawili pale, alafu tumalizie. Aha, nyuma pale.
Jina langu ni Paul Baraza. Na swali langu ni je, kwa nini haswa unapata katika makanisa mengi unapata wachungaji sana wanawaleta wanawake karibu na wao sana kuliko wanaume?
Sawa. Na mwingine hilo sijui litajibiwa na nani, labda Kazo. Binti hapo katikati na mwewe. Hauna swali ama mchango?
Alafu swali lingine la pili pia.
Kazi watoto wa fitina hao.
Amezungumzia kuhusu mwito. Unajuaje wewe kama mtu binafsi, unajuaje huu ni mwito ama huu mimi naenda kuwa mbwa mwitu badala ya kuwa mwito wa Mungu? Huu sasa nimeudhibitisha kwamba ni mwito halisi kabisa. Na ikiwa umeitwa hivyo, unafikia kiwango gani mpaka unaenda kando na maadili ya kanisa iwapo ulikuwa umeitwa na ulikuwa unasema unaambia watu ulikuwa umeitwa tayari?
wachesha na nini sana. Haribu picha basi.
Mwisho kabisa hapa chini. Naam. Aha. Swali lako mwisho. Naam, naam dada. Shukran.
Jina naitwa Eve Uma. Swali langu ni kuhusu mpangilio wa pesa ambao umeweza kuzungumziwa. Naweza ongea English?
Sawa.
At what point do we categorize that this is money for personal expenses and this money we're going to use it for the church?
Yeah.
Naam, asante. Nafikiri muda hauko nasi, mchungaji, utakuwa unamalizia tena tufunge hayo maswali ambayo yameulizwa matatu. Kuwaweka karibu wanawake, alafu kuna hili la pesa hizi ni za kwangu, hizi ni za huduma zifanye pale, alafu huku kuwafanya washirika kuwa vikaragosi.
Okay. Mambo ya kuweka wanawake karibu, hata Yesu alipokwenda msalabani, alipokata roho, wanaume wote walikuwa wametoweka. Akina mama tu wako pale. Kwa hivyo
Akina Mariamu na Magdalena.
Wamama hubeba injili siku zote.
Yeye ndo atapika chai, yeye ataleta thermos yake ya nyumbani.
Yeye ataombea mhubiri, yeye atafanya, yani wameumbwa hivyo, wana capacity ya kufanya hivyo.
Naam, hilo tupite, tusonge mbele.
Lingine ilikuwa gani?
Ilikuwa ni utajuaje kwamba wewe ni wito ama ni umbwa mwitu? Ameuliza kwa hayo maneno tu kabisa.
Okay, kwamba ni wito ama ni mbwa mwitu, kila kitu ambacho kimetokana na Mungu kina matunda yake. Kwa hivyo kama wito ni halisi, hata unayofanya pia yanabariki watu na yanakubariki wewe mwenyewe.
Matunda yataonekana.
Matunda yataonekana.
Swali la mwisho kabisa, pesa hizi ni za kwangu nitumie, hizi ni za huduma hapa kanisani, utachagua vipi? Utaidhinisha namna gani?
Kwa makanisa kama yale yenye mifumo kutoka zamani, pengine hakuna shida sana. Kwa makanisa kama haya yanayoinuka saa hii, ni uwe chini ya utaratibu mzuri. Lakini account zinafaa kuwa zaidi ya moja kanisani. Account ya miradi na account ya kanisa na account ya mchungaji binafsi. Sasa zikiwa zimeseparatiwa namna ile, kila account ina jinsi inavyo run maono ya kanisa.
Santa. Mtazamaji, tutamalizia hapo. Ni baadhi ya changamoto tu ambazo wachungaji chipukizi wanapitia, labda kutoeleweka, kujibu maswali magumu kama haya ambayo yameulizwa na hawa vijana barubaru kweli kutoka hapa chuo kikuu cha Daystar. Yule mmoja amenitishia sana, ambaye amelinganisha wito na umbwa mwitu, lakini hayo ndo ya waja binadamu. Mimi naitwa Lofty Matambo, washiriki wangu Dan Mgera, asante sana mwanasaikolojia Isaya Obare ambaye ni mchungaji kutoka Lutheran, na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri, pamoja na Pastor Thomas Ndambo kutoka Sanctuary of Praise Kilifi. Shukran sana kwa washiriki wote ambao wamefika mahali hapa. Jipigieni makofi jameni. Asanteni sana na wote waliofanikisha, wapiga picha, wanasasauti, fundi mitambo na vile vile mtayarishi wa kipindi kizima. Tukutane tena juma lijalo, Jumamosi saa 12 tena shara jioni, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Endelea kutazama KTN News.